Kwa hapa Iringa tumechinja ng'ombe 82 ambazo takriban asilimia zaidi ya 80 ya ng'ombe hizo zimetoka kwa wahisani wa hapa hapa ndani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awabariki katika mali zao, katika biashara zao. Lakini asilimia zilizobaki tumepata kutoka kwa wafadhili tofauti tofauti wa ndani na nje ya nchi. Sadaka hii ya nyama kwa mujibu wa taratibu za Uislamu inagaiwa kwa wenye kuhitaji, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na sisi tunapeleka katika watu wenye kustahiki mjini, vijijini. Tunawapelekea makundi maalumu, vituo vya watoto yatima, wajane, tumepeleka mpaka magereza. La msingi ni watu wafurahi katika siku ya Idi, waweze kupata chakula, waweze kupata kitoweo. Na alhamdulillah mwitikio unazidi kila mwaka, unazidi kuongezeka, unakuwa mzuri. Tukumbuka siku za nyuma sadaka za kuchinja zote zilikuwa zinatoka kutoka kwa wafadhili kutoka nje ya nchi, lakini sasa hivi kama nilivyosema, asilimia zaidi ya 80 ya sadaka hizi zimetoka kwa Waislamu wa ndani, wahisani wa ndani ambao wameona huko umuhimu wa kuchinja na kukabidhi kwenye taasisi ambazo zinafanya kazi hiyo ya kuchinja na kusambaza. Tutoe wito kwa ndugu zetu wote ambao wanatutazama, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuyaangalia makundi maalum, mayatima, wajane, na wale ambao wasiojiweza. Tunaomba watu wawakumbuke na katika masiku hasa kama haya ya sikukuu ambayo ni muhimu sana watu kama hawa kuangaliwa ili na wenyewe wapate kufurahi kama binadamu wenzao wanavyofurahi. Na sisi kama taasisi misaada yetu ipo katika maeneo mengi tu. Hii tunaita ni misaada ya msimu ambayo inakuwa ni kama hivi kuchinja, na kuna misaada ya mwezi wa Ramadhani kufuturisha, kugawa maboksi ya vyakula, lakini kuna misaada mingine ya ustawi wa jamii, masuala ya yatima. Taasisi mpaka sasa hivi na vituo takriban vitano vya mayatima Iringa, Dodoma, Singida na Arusha. Hapa tunavyo vituo viwili vya wasichana na wavulana. Lakini vile vile taasisi inajishughulisha na mambo mengine ya uchimbaji wa visima katika maeneo tofauti tofauti. Inafahamika kwamba tunajenga misikiti maeneo mbalimbali. Lakini vile vile tunajishughulisha na utoaji wa elimu na dawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Eidul Mubarak min alfaizin, kullu amin wa antum bikhair. Naam. Nilipenda nizungumzie faida za Eid. Hili jambo la Eid ni jambo ambalo liko kisheria ambayo imelazimishwa na Mwenyezi Mungu na kisha limefundishwa na kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pale ambapo tunapomaliza zile siku 9 za mwezi mfungo tatu tukaingia katika 10 au siku ya 10, lazima tusimame kwa kuswali na tuweze kuchinja. Katika kuchinja kuna faida iliyokuwa kubwa sana ya vichinjwa. Kwanza moja ni kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwamrisha Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam katika masala ya kumchinja mwanaye, na Mwenyezi Mungu akaleta kichinjwa kilichokuwa kitakatifu, kichinjwa kizuri ambayo ilikuwa ni kondoo aliokuwa mzuri. Vitabu vyote vimehakikisha katika suala kama hilo. Kwa ndio maana Waislamu tunachinja. Na suala lingine ni kuzida, baada ya kuchinja ni kugawa vile vichinjwa kwa wenye kustahiki, ili ni kuzidisha mapenzi kati ya waumini na wasiokuwa waumini, kwa sababu vichinjwa hivi vinahitajika, vinatakiwa kwa mtu yoyote yule ambaye ni muumini au siokuwa muumini aweze kula vichinjwa hivi. Kwa hiyo hili ni hali ambayo liko kisheria katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametuamrisha hivyo na sisi tunatekeleza namna hiyo kuonyesha sisi wote ni binadamu, hatuna ubaguzi katika jambo la vichinjwa kama hivi. Kwa hiyo ndio maana tunavigawa vichinjwa tulivyovichinja, tunavipeleka magerezani, tunavipeleka kwa kina mama wajane wasiojiweza, tunavipeleka kadha kadha kwa kila sehemu mbalimbali.
Vijijini, vile vile mijini, ili watu waweze kunufaika katika siku ya leo au katika masiku haya matatu ambayo yanaitwa ayamu tashriq. Haya ndio ambayo yaliokuwa manufaa ya jambo hili. Rai yangu mimi katika kuwakumbuka watu kama hawa, kwanza moja, wamuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo hili liwe ni endelevu. Tokea limeanza nadhani linashika kasi na naenda vizuri, na mataasisi mbalimbali yamejitokeza kwa kuisapota taasisi ya Dhi Nureyn ambayo ni taasisi mama katika jambo hili la kuchinja vichinjwa kama hivi. Kwa hiyo tunaomba jambo hili ili liweze kuendelea. Kwanza moja, kama unavyoona kwamba serikali yetu ni tiivu, serikali sikivu ambayo inaongozwa na Mama Samia mashallah, ambayo serikali imetupa uhuru wa kufanya ibada, wa kufanya mambo yetu bila kupyatuka mipaka wala kwenda tofauti na yale ambayo yanavunja amani. Na jambo hili linaleta usalama na amani mashallah, wa kuweza kuaminika, wa kuweza kupata kheri. Bila amani hatuwezi kufanya kitu. Hili ni jambo kwanza moja ambayo tunapenda katika rai yetu, ambayo rai yangu niseme kwamba serikali ituunge mkono katika mambo haya, itupe nguvu katika haya, na wao kama wana vitu vya kuweza kutoa waiangalie taasisi kama ya Dhi Nureyn waipe vile vile, ili inshallah tuweze kwenda mbali na tufike mbali inshallah.